BabaLevo amejikuta akichezea povu zito sana huko Instagram, na hii ni baada ya kuponda maandalizi ya show ya ALIKIBA ambayo inaenda kufanyika kule Kigoma, ambayo mwenyewe of course ameita ALIKIBA Homecoming Concert. Sasa show hii ilipaswa kufanyika kabla, lakini waliahirisha kutokana na msiba mzito sana ambao ulilikumba taifa letu, msiba wa kuondokewa na mzee wetu Benjamin William Mkapa. Sasa wametangaza kwamba show hii itafanyika tarehe 14 ya mwezi wa 8, na ni siku kadhaa tu zimebaki kuelekea kwenye hiyo show. Na kama unafahamu sasa hivi ALIKIBA yuko kule Mtwara ambako pia atakuwa akitumbuiza weekend hii. Sasa BabaLevo ameweka picha ya ALIKIBA kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, kama ALIKIBA angenipa nafasi ya kumshauri kuhusu show yake ya Kigoma, ningemshauri yafuatayo. Kwanza, aisogeze mbele mpaka tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu ili kujipa muda mpana wa maandalizi na kurekebisha walipokosea waandaaji wake. Na kama ataiacha tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu, basi apunguze kiingilio kutoka 10,000 hadi 5,000. Na hii ni kwa sababu moja, maandalizi ni mabovu mno. Watu waliopewa nafasi ya kumwandalia hii show hawajui wanachokifanya. Mbili, kwa jiografia ya Kigoma wamezoea show za mwisho wa mwezi, cause asilimia 60 ya wateja wa show ni wafanyakazi na tarehe 14 ni katikati ya mwezi. Ni watu wachache watakuwa na mishahara yao mkononi. Tatu, japo kampeni zinaanza tarehe 26, haitoathiri hata kidogo show yake ya tarehe 28 kama ataisogeza, cause Kigoma watu wakiwa na hela huangalia wapi pa kwenda kupata burudani, na kwa siku hiyo chaguo pekee litakuwa ni kwa ALIKIBA, cause ni mwisho wa mwezi, hela ipo. Huu ni ushauri tu, sio kwamba nakufokea. Ninachoamini kila mtu ana fikra zake, isije ikawa show ya kujidhalilisha. Sasa kwa haraka haraka hapa BabaLevo anaikosoa, kwanza anakosoa maandalizi ya show hii akisema kwamba waandaaji wa hii show hawajui wanachokifanya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anaukosoa uongozi wa ALIKIBA na ALIKIBA mwenyewe kwa kuiweka show hii tarehe 14 ambayo yeye anasema ni katikati ya mwezi, na kwa mujibu wa kile anachokidai kwamba anawafahamu watu wa Kigoma, katikati ya mwezi kidogo wanakuwa hawana hela na itakuwa ni ngumu kwa sababu wote wapo makazini, au sio? Jambo la mwisho ambalo analiweka mwishoni, anasema kwamba isije ikawa show ya kujidhalilisha, kwa maana ya kwamba ALIKIBA anaweza kaenda alafu akakosa watu wa kuja kwenye show yake. Na kingine anasema hii ni sasa ni conclusion kutokana na haya maandalizi ambayo yeye anayaita mabovu. Anamtaka kama ALIKIBA, anamshauri kama ALIKIBA ataifanya show hii tarehe 14, basi ashushe kiingilio kutoka 10,000 mpaka 5,000. Kwa tafsiri yake ni kwamba anaona kwamba maandalizi yale hayalingani ama maandalizi ya show hii hayaendani na hiyo gharama kwa watu kulipa shilingi 10,000. So kwa yeye amefanya tathmini akaona kwamba kwa maandalizi yale ya wanastahili wachaji kiingilio cha shilingi 5,000. I say hii ni kitu ambayo imemletea noma sana BabaLevo huku mtandaoni. Nimepitia comments, asilimia kubwa kama sio zote wanamshambulia na kumtukana kwa sababu of course alichokiandika inawezekana nia yake ilikuwa ni nzuri, lakini namna ambayo ameitumia katika kufikisha ujumbe ni namna mbaya sana, kusema kwamba jamaa hawajui wanachokifanya kwa maana ya waandaji wa show, lakini unamkosoa ALIKIBA ambaye tayari tunafahamu amekuwa na experience kubwa ya kufanya hizi shows nyingi sana, unanipata vizuri, na tunafahamu BabaLevo anatoka Kigoma na ALIKIBA mwenyewe anatoka Kigoma. So mpaka wameamua kuweka hiyo tarehe means management yake imefanya research. Sijui yeye ameangalia viwango gani na sitaki kuingilia sana huko, lakini kwa sababu tu kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo, anaweza akasema chochote kile. Na asilimia kubwa, by the way, kama nilivyosema, nilikuwa napita kwenye comments hapa, ni mvua tupu ya matusi ambayo inapita sasa hivi kwenye post hii ya BabaLevo.
Yeah, kama unavyosema inawezekana labda alikuwa na nia nzuri ya kujenga, lakini namna ambavyo ametumia kufikisha ujumbe wake, unaona, yani kama ni kama vile anakosoa uongozi kwa kile ambacho wamekifanya. Lakini pia ukiacha hapo, unapomzungumzia mtu kama ALIKIBA, umeona tunaelewa ni mangapi makubwa ameyafanya, na ALIKIBA pia Kigoma ni kwao, cha kwanza. Umeona, ALIKIBA pia Kigoma ni nyumbani kwao, na ni muda mrefu sana ALIKIBA hajafanya show Kigoma. Umeona, kwa hiyo haijalishi kwamba atafanya show tarehe ngapi, haijalishi kwamba watu wamepokea mshahara tarehe ngapi, lakini ni kwamba tu ALIKIBA anakwenda Kigoma na ni muda mrefu hajakwenda kule, lazima show itakuwa ni ya aina yake. So mimi nafikiri angetumia kidogo namna nzuri ya kuwasilisha ujumbe wake Kwa uongozi mzima wa Alikiba na kwa Alikiba mwenyewe, ili isije ikatokea pengine kama hivi ilivyotokea watu wanamshambulia sasa kuona kwamba jamaa kama anadharau vile, umeona kama vile anamchukulia poa Alikiba na kukosoa uongozi kwa kile ambacho wamekipanga. Na kingine unajua, unapojaribu kutoa ushauri kwa wewe ni msanii, umeona, unapotoa ushauri kwa msanii mwenzako unapaswa kuangalia vile vile, kwa sababu kwa asilimia kubwa mimi naona BabaLevo kama angekuwa na anahitaji sana kumshauri Alikiba na uongozi wake, angetumia njia nyingine au namna ambavyo ameandika ujumbe wake ingekuwa tofauti kidogo na isingemletea shida. So muda huo anaonekana kama vile ni mtu ambaye ana chuki ukipitia maoni ya watu. Yeah.
Na kama unavyosema kwamba kilichosababisha watu wengi wamchukulie tofauti, unajua yeye ni msanii. Ingekuwa ushauri huu anautoa mtu mwingine ambaye ni mdau wa muziki, tungesema watu wengine wangesema sawa, na pengine hata ili povu lisingekuwa kubwa sana. Msanii ni brand, au sio? BabaLevo ana brand yake na Alikiba ana brand yake. Inapotokea brand nyingine inaandika kitu hadharani kwenye public mtandaoni kama kuisanifu brand nyingine, kidogo inakuwa haileti maana nzuri, kwa sababu alichokiandika yeye ni ameweka kwenye peji yake ya Instagram na kila mtu anaweza kuona, na hata kama pengine atakuja kufuta baadaye baada ya kuona haya matusi, lakini tayari watu washaipata na vitu vingine. So kwa moja kwa moja, kwanza yeye mwenyewe inamtengenezea uadui kati yake na Alikiba, kwa sababu sidhani kama Ali mwenyewe atapenda kushauriwa kwa namna hii. Ushauri sio mbaya, lakini unaufikishaje ushauri? Unaupelekaje ushauri? Sidhani kama BabaLevo alikuwa anashindwa kumfikia Alikiba au viongozi wa Alikiba. Aidan ni mtu ambaye yuko poa sana, anaongea na kila mtu. Kwa hiyo angekutoweza tu kumshauri private kule, bwana imekuwaje 1 2 3, kwa nini msifanye hivi? Mimi nipo Kigoma, labda ni diwani, nishakuwa diwani ni miaka 5 na experience ya hivi na hivi na hivi, na washauri fanyeni 1 2 3. Ingekuwa ni kitu ambacho kina make sense. Lakini sasa hivi wengi wanamuona kama ana chuki na wengi wanamuona kama pengine amefanya hivi tu kwa maslahi yake ama kutafuta tu attention na vitu vingine. Kama unavyomfahamu BabaLevo amekuwa ni mtu wa kuongea ongea sana hivi karibuni, and of course anawafurahisha watu wengi kutokana na vitu ambavyo anaviongea, lakini sometimes kidogo naona kama anajisahau sana na anaenda mbali zaidi, na ndo hii impact yake sasa. Pengine hakuchuja ni kitu gani ambacho natakiwa nikipeleke kwenye hadhira ama kwenye public, na ni kitu gani ambacho natakiwa nikisemee pembeni ama sehemu nyingine. Sasa matokeo yake ndo amekuwa kwamba asilimia kubwa ya matusi hapa ambayo anashuka, and of course kwa kweli hizi comments ambazo zimewekwa hapa ni ngumu sana zingine kuzisoma. Nitasoma tu mmoja, amesema ili amemwandikia kwamba ila ilifaa kumwambia inbox kwa WhatsApp au hata kumpigia simu, sio mpaka watu wajue moja kwa moja why imesogezwa au why kiingilio kimeshushwa. Kama atafuata ushauri huu, maana kibiashara ungeweza tumia kauli nzuri kusogeza au kupunguza bei ambayo ingevutia zaidi. Sasa kingine ambacho nakiona hapa haraka haraka ni kwamba imagine wa mashabiki ambao pengine walikuwa wamepanga kulipia hicho kiingilio cha shilingi 10,000, wanaona hiki ambacho amekiandika BabaLevo. Kama walikuwa hawajasanuka kwamba maandalizi ni mabovu, tayari na wao watakuwa wameshtushwa. Kwa hiyo ni kama anaua biashara ya mwenzake. Yeah, mtu ambaye pengine alipanga kulipa 10,000 atashindwa ama atakataa kwa sababu BabaLevo kasema no, siwezi, kumbe hapa tunaibiwa na vitu vingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hii ni kama anaharibu biashara ya mwenzake, na ndio maana impact yake imekuwa ni mbaya, watu wakiendelea kumkosoa. Mwingine wewe umemwandikia kwamba bro, mshauri kwanza dada yako apanue biashara yake, masuala ya Kiba hayakuhusu yeye na uongozi wake walikaa wakajadili, wakajadili, so usione kama maamuzi walioyachukua sio sahihi. Kwa hiyo wewe sitiri mambo yako ya kiki za ajabu, achana nayo, na Kiba anajiweza mwenyewe, ndio maana hajaomba ushauri. Usijifanye unaijua Kigoma vizuri, tupo nayo tunaifahamu zaidi yako. Mwingine akaandika ushauri ni mzuri, lakini namna ambayo umetumia kupost Instagram sidhani kama ni sawa. Hii ni namna ya kuharibu biashara ya mwenzako, sidhani kama ulikupaswa kufanya kitu kama hiki BabaLevo. Mwingine akaandika huo ni unafiki, kwa nini usimpigie simu? Haya mambo ndo mambo ambayo tunakataa kila siku. Mwingine akaandika kwamba huo ni uchawi na anayegawa riziki ni Mungu, na hutakiwi kumpangia mtu kazi yake alopanga. Ushauri wako ni bure tu, sema unataka akupe nafasi lakini imeshindikana, na usimfokee bosi. Kaa naye mbali, nafasi upate. Anyway, so ni mashabiki ambao of course wamekuwa wakireact kwenye hii post ya BabaLevo.
Mimi labda niongezee kitu kimoja hapo ambacho nilikuwa nakifikiria wakati tunaongea. Umezungumzia issue ya brand mbili, wote hawa ni wasanii. Kiukweli, kikawaida, umeona, kikawaida sioni kama ni busara sana kwa msanii Kutoka na kwenda kuandika mtandaoni kumzungumzia msanii mwenzake, kukosoa maandalizi na uongozi mzima kwa msanii na msanii. Inakuwa ni vizuri kama watu walivyosema hapo, kamfuata pembeni watu wasijue kabisa na ukarekebisha. Kama una nia ya kujenga, sio tu una posti ili uonekane unajua labda kuandika sana, umeona, au ni mshauri mzuri kwa watu, lakini uangalie wewe ni nani na unamwandikia nani. Mimi nafikiri vitu kama hivi tuachike na Mwijaku tu. Ndio mambo yao mtandaoni kuandika hivyo, kukosoa, kurekebisha, lakini ifike wakati basi kwa wasanii pia kuheshimiana brand zao, biashara zao, umeona. Maana mwisho wa siku kama unavyosema, anamharibia biashara Alikiba. Tayari watu wameshaelewa kwamba kama ingetakiwa iwe hivi, alafu imekuwa hivi. Kwa hiyo nafikiri watumie busara sana kwenye kazi zao, umeona. Kama una ushauri kwa mwenzako mfate pembeni, lakini sio hivyo ambavyo BabaLevo amefanya. Tunamjua ni muongeaji, anaongea sana, umeona, lakini aangalie sasa isipitilize sana. Wanasema mwisho wa siku mgemo ukimsifia tembo anaitia maji. Watu wanamsifia BabaLevo, anachekesha, anaongea sana, anajisahau vile vile. Hapa kidogo naona hajakuwa sawa kiukweli.
Na sisi by the way hatutaki kujaji maandalizi ya hii show kwa sababu hatujui yamekuaje, na yeye anaongea kwa sababu pengine ameona au vipi. Lakini sisi tunaongea katika ile hali ya kawaida, kwa sababu cha kwanza tunaiangalia brand ya BabaLevo mwenyewe ambayo tunaamini ni brand ambayo ameitengeneza, haikuja tu hivi hivi, amepambana sana kutafuta jina lake na yuko pale. Unaweza ukajiharibia ama kuchafua jina lako kwa sababu tu ambazo kwa kweli hazi make sense, au sio? Sasa imagine sasa hivi mashabiki wa Ali wataanza kumchukia hata kama walikuwa wanampenda na wanashabikia ama kusikiliza kazi zake, kwa sababu tu wamemponda msanii wao hadharani. Lakini Alikiba mwenyewe vipi, ataipenda hii akiiona? Hawezi kuipenda kwa namna ambayo BabaLevo ameiandika, kwa sababu mwishoni hapa anasema hii isije ikawa ni show ya kujidhalilisha. Unaona kabisa ni something ambayo kama anaona kama Alikiba anaweza asipate watu, yani kama ni unajua umemshusha mtu kwenye grade ambayo like hujafikiria sana, umekurupuka katika kuandaa show yako. Kwa hiyo kikawaida tu hata ingekuwa ni wewe sidhani kama ungependa. Kwa hiyo hapa tunaongea kwa sababu tunaona yeye mwenyewe BabaLevo ni kama anajiharibia kwa upande mmoja ama mwingine. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.